Andika hapo in capital letters. Today's topic, sio lazima to do. Tunaweza enda home na to chill tu. Subheading, andika rape, alafu uunderline. Are we together? Today I want to discuss a very important topic under the Sexual Offences Act. That is the offense of rape. And I will remind you, kujitoa, getting yourself out of offenses ambazo zimeandikwa kwa Sexual Offences Act ni kama getoga, ni kama a wealthy man trying to access heaven. Ni gumu. So the best that we can do is to educate ourselves on how to stay safe on these streets. Now, the offense of rape. Wakati Waruguru na Kamau, who are, and they are above 18 years of age, na wako na sound mind, wakielewana na wapeane ruhusa ati they want to kukulana, marenda kuharukana tairai, they want to enter each other like plastic sufurias. Are we together? Wakikubaliana, hiyo hatusemi ni rape because they have consented to have sexual relations together. However, wakati Kamau anachukua private part yake anaiingiza ndani ya private part ya Waruguru bila ruhusa ya Waruguru, ama awe anatumia force ama in threat and intimidation, ama akuwe anatumia ofisi yake vibaya to force Waruguru to have sex with him, hiyo ndio tunaita rape. Vice versa, wakati Waruguru anachukua private part yake anaifanya iingie kwa private part ya Kamau bila ruhusa ya Kamau, akitumia force, threat, intimidation, ama akuwe anatumia authority yake vibaya, hiyo ndio tunaita rape. Na wakati tumeprove that rape has happened, either Waruguru ama Kamau wataenda ndani for a minimum of 10 years, na jaji anaweza waangalia hivi kulingana na kesi, aseme nime enhance this 10 years to life imprisonment. Are we together? Anaweza itoa 10 aipeleke life imprisonment. Hapo tumeshika. Andika hapo consent na underline consent. Consent ni nini? Ni kuombana ruhusa. Repeat after me, kuombana ruhusa. I beg you in the name of God, msikulane bila kuombana ruhusa, na msikulane mkitumia force, na msitumie ofisi zenu na authority ya ofisi zenu kuintimidate your employees into having sex with you by force. Are we together? Consent is so important under the Sexual Offences Act. And this is to say, hata kama ulinunulia Waruguru guarana 12, usijiambie ati hivyo ulimnunulia guarana 12 amekupatia ruhusa ya kumguza na kulala na yeye. Hajakupatia ruhusa. Wewe na kiherehere yako ndio ulimnunulia guarana 12. Asante sana. Hata kama umemnunulia ndege, hiyo ndege haimaanishi ya kwamba uko na ruhusa ya kulala na yeye. Lazima umuulize clearly, Waruguru, unataka tukulane? Naye Waruguru atakuambia vitu mbili. Anaweza kuambia yes, nataka tukulane. Unanipata? Akisema yes, nataka tukulane, please ensure that hata mkichukua rumu, hata mkitoa nguo, hata mkipanda kitanda, hata ukiingiza private part yako kwa private part ya Waruguru, bado uko na ruhusa. Kwa sababu unaweza panda kitanda, uingize private part yako kwa yake, alafu Waruguru akwambie mimi nimechange mind, shuka, chana na mimi. Wakati amesema wacha, sitaki, that is to say ame withdraw consent. Hapo na hapo Kamau, nataka utumie hii akili, usitumie akili ya kasusu. Nataka utumie akili ya brains. Nataka you withdraw immediately, you withdraw your private parts from the private part of Waruguru. Are we together? Usianze kuambia Waruguru kwani hunitaki na bado uko ndani. Kwani hunitaki na si ulikula pesa yangu? Ah ah. Withdraw your private part, shuka kitanda, vaa nguo, enda home because consent has been withdrawn. Ukiendelea kulala na huyo dem, Make just know that you are doing it by force na hajakupatia ruhusa na unatumia force on her, and that therefore hiyo inaweza kuwa crime of ama offense of rape. Kama are we together? Akikuambia no, umemuuliza Waruguru tukulane, akuambie no, usianze kumshika, sijui unamshika shingo ukimchapa, sijui ukimtukana, sijui unampiga, unamwambia lazima shuma, ati lazima hapana. Huwezi niambia, huwezi niambia no, lazima shuma ilale ndani, lazima shuma ilale ndani. We, sio lazima shuma ilale ndani. Waruguru akisema no ni no, na no is a complete sentence. Repeat after me, class. No is a complete sentence. Touch your head, repeat after me. No is a complete sentence. Usianze kujiforce kwa yule msichana because ati ulimnunulia Harrier na Guarana 12, ati ulimnunulia dhabu dhabili za fitifiti. Sasa unasema lazima shuma yale ndani. You must get consent. Akisema no, uanze kutumia force, uanze kutumia violence, ati unamshika mashati, unamgwaragwara mkono na nguvu. My friend. Alafu to make matters worse, you force her, you insert in that force, you insert your private parts in her private parts. Utaenda kupoesha uji. Na utapoesha uji 10 years and above. And in most rape cases zinakuwa enhanced to rape, to life imprisonment. Nataka tushike kichwa tena. Repeat after me. Akisema no, naenda nyumbani. Akisema hataki, naenda nyumbani. Diana, repeat after me, Diana. You may be the most beautiful woman in the world. Lakini Kamau akitoa nguo akwambie, by the way, mimi nimechange mind, akwambie uende home. Akikukataa, katalika. Are we together? But if you are not sure that consent hauna, vaa nguo, enda home. Kama huyo mtu amelala, vaa nguo, enda home. Kama ako unconscious, vaa nguo, enda home. Kama amelewa, vaa nguo, enda home. Kama ni persons living with disability, vaa nguo, enda home. Kama ni mtoto, hata usivae nguo. Toka tu ndethe ukimbie kama unapiga nduru ukienda home. Are we together? Ensure that you are having consensual sexual relations. And when you are not sure kama umepatiwa ruhusa, we enda tu home. Enda tu home, bro. Mimi nakushow. Enda home. Are we together? I'll see you on Saturday. Niko na mtihani, niko na CAT Saturday. I'll see you then. Ndio mwanguke. Magai, ndio mwanguke.